Na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo yamepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process ilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Hewani tunaye Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, na yeye anaungana na sisi moja kwa moja akiwa kwenye shughuli za kampeni. Na Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo,
Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.
Na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo yamepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process ilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo.
Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Hewani tunaye Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, na yeye anaungana na sisi moja kwa moja akiwa kwenye shughuli za kampeni. Na Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo,
Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
Sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki 2 hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.